Viongozi ambao watatengeneza wilaya yetu ya Wete kimaendeleo, na viongozi hawa ndio watakayepikwa kwa ajili ya kuwa viongozi wakubwa wa serikali kwa baadaye. Na viongozi hawa tunategemea kana kwamba kuweza kuipaisha mkoa wetu na wilaya yetu kwa kutegemea wao namna gani watakavyoweza kuongoza. Na tumetegemea lengo kubwa tangu wameanza kuaswa tangu awali, wapatikanike viongozi bora na wala sio bora viongozi. Viongozi watakaotufikisha mahala ambapo anahitaji kufika Rais Dr. Mwinyi, mahala ambapo anahitaji kufika mama yetu Samia Suluhu Hassan kwenye taifa letu la Tanzania. Kwa ujumla uchaguzi umeenda vizuri na uchaguzi umefanya haki kabisa kwa kila mgombea, na sasa utaratibu unaoendelea ni kwa ajili ya kuhakikisha kana kwamba kila mmoja anapatiwa haki yake kwa kile alichokichuma kwa siku ya leo. Wasimamizi walikuwa wako vizuri na waangalizi waliotoka makao makuu nao wameshuhudia jambo, na hata wengine vile vile vyombo vilivyoshuhudia vile vile vimejaribu kuangalia namna haki inavyotendeka. Kwa ujumla sisi kama viongozi wa mkoa, na mimi kwa niaba ya katibu wa CCM wa mkoa kama katibu wa wazazi niliyekaimishwa mkoa, ninahakikisha kana kwamba shughuli hizi zimeenda vizuri na zimeenda kwa ufanisi mkubwa, na viongozi tutakaowapata ni viongozi wenye tija na wenye mafanikio na maendeleo katika wilaya yetu na katika mkoa wetu kwa ujumla. Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kututolea utaratibu.
Katibu, kabla ya kumaliza, labda unawaambia nini viongozi ambao kuwa wamezipata hizi nafasi kwa ajili ya kuiwakilisha hii wilaya ya Wete?
Asante kwa swali lako zuri. Tuna uhakika viongozi waliyepata nafasi hizi, wasia wangu ni kuhakikisha kana kwamba wanashikamana na wanachama na wanatendea haki nafasi walizozipewa, kwa sababu wao wameaminiwa, wanatakiwa waaminike juu ya amana walioipewa. Hata Mungu anatuambia fasta'inu bil amana yu'manu lakum, jaribuni kuwa kutekeleza amana mliokabidhiwa, na Mungu atawalipa imani na utawalipa imani ya wale waliowatendeeni.
Asante sana.
Asante sana.